Piga makofi. We, leta picha hapa. Piga makofi. Piga makofi kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. All the way from Mwanza. Tupate
Shukuru sana Mungu kwa ajili ya uwepo wako mahali hapa. Sana namshukuru sana Mungu aliyekuleta leo. Haleluya. Amen. Embo waliokaa nyuma ya nguzo wasogee huku niwaone, na hapa wasogee hivi niwaone. Bwana anaweza kawa na neno lako, kumbe nguzo imekufanya ukose muujiza. Haleluya. Na wewe dada uliyekaa kwenye mlango kule nyuma kule kwa security, sogea mbele. Wewe unayegeuka nyuma. Haleluya. Mimi napenda sana haleluya, maana haleluya ni lugha ya kumsifu Mungu. Usipoanza kufanya mazoezi sasa hivi utafika mbinguni ujikute ni haleluya kila siku asubuhi mpaka jioni. Amen. Kwa wasionifahamu, naitwa Benn William, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Natoka Mwanza, ni mdogo wake Pastor Lightness wanne kama alivyosema. Na sio mara yangu ya kwanza kuwa kwenye ibada ya vijana mahali hapa. Ni zaidi ya mara 4 kama sio mara 5. Amen. Mkesha uliopita tulikuwa wote, wangapi walikuwepo? Mungu alituhudumia na leo naamini Mungu atafanya kile alichokusudia. Amen. Subiri tu nitakwambia mtumishi wa Mungu. Amen. Hebu kama mkao basi wa kupokea sasa. Nipe sura fulani hivi kakupokea neno. Unajua nilitamani sana walipomaliza worship ndo ningeenda. Sijazoea sana kumaliza afu nikaanza. Sijazoea. Ndio maana mara nyingi huwa nikisimama inabidi tena nianze kuabudu. Sio kwamba hamna wingu. Bwana, Bwana Mungu. Niweke tu padi. Nikitazama. Hebu tazama kutoka ndani ya moyo wako. Nyota nguru mo vitu vingi vyote viumbwavyo na pamoja na wewe kwa uwezo roho yangu nai jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu Mazingira yangu, bila kujali hali nilionayo. Roho yangu jinsi wewe utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe wa kuabudu. Tena utukufu nina wewe ya barandas kapaya lia wa kuabudiwa ni wewe. Pata nafasi ni wewe wa kuabudu, ni wewe wa kuabudu. Utukufu zina wewe Yesu, ni wewe tuta mapambo yetu. Toa tu sauti yako, nataka kusikia ukimsifu Bwana kwa kinywa chako. One more time, Rudia maneno. Tutakase. Maanisha kutaka kutembea na Yesu, tutakase. Hakuna kutembea bila kutakaswa, tutakase. Tena bila wewe hatutoki hapa Yesu. Hautembee. Hebu piga vigelegele na makofi kwa Yesu. Hizo kelele hazitoshi, hizo shangwe hazitoshi kwa mfalme wa wafalme. Nataka nisikie tena vigelegele vyako kabisa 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 kabisa. Haleluya, amen. Mwambie jirani yako leo ni siku ya kutoka na kwenda. Unaenda wapi sijui. Mwambie unaenda wapi mi sijui, ila utaenda tu, ila utaenda, maana Biblia inasema. Sema, mwambie basi. Maana sasa jirani yako ni mimi au ni kiti chako au ni huyo wa pembeni? Mwambie jirani yako, maana Biblia inasema kuna upako wa kwenda na upako wa kukaa. Mwambie imeandikwa kwenye Matendo 10:38 jinsi Mungu alivyomtia mafuta Yesu Kristo kwa Roho Mtakatifu, akaenda akafanyaje? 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 Alitiwa nini? Akafanyaje? Alitiwa nini? Akafanyaje?
Akitenda ishara na maajabu, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Alifanyaje? Alikuwa, kwa sababu alifanyaje? Alienda. Asingeenda Mungu haendi. Mwambie tena, imeandikwa. Yesu hali amejaa nguvu za Roho Mtakatifu, akashuka kutoka mlimani, akaenda. Akafanyaje? Akaenda huku na huko. Wapi na wapi? Pana jina, pana jina. Huku na huko. Akifanyaje? Akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu, akiponya na kufufua na kuokoa, maana Mungu alikuwa pamoja. Mwambie tena, imeandikwa. Akawaita wale 12 ili awe nao. Ili afanyaje? Awe nao. Mwambie jirani yako, mwangalie, mwambie umeitwa ili ufanyaje? Ili uende au ili uwe naye? Mwambie ili uende ili uwe naye. Mwambie ili uwe naye. Akawachagua 12 ili wafanyaje? Kisha awatume. Mwambie kisha awatume. Kisha afanyaje? Mwangalie, mwambie acha kutumwa kabla hujawa naye, utakwama. Mwambie hata ndoa ni wito. Una nani wewe uende kwenye ndoa? Umeshakuwa naye. Haleluya. Mwambie tena imeandikwa. Akawaita wale wengine walikuwa 100 na ngapi? 170 eti. Akafanyaje? Akawatuma wangapi wangapi? Juu haya, ngoja niwasaidie. Sema akawatuma wawili wawili ili wafanyaje? Ushajua ni mambo ya kwenda, ushajua. Ili wafanyaje? Waende. Ili wafanyaje? Waende. Na walipoenda, sema ikaandikwa. Yesu akasema alimwona shetani akianguka kama umeme. Kama nini? Kwa sababu walifanyaje? Kwa sababu walienda. Na wewe leo unaenda na shetani anaanguka kama umeme, maana umekataa kukaa ukaamua kwenda. Rakapa. Mwambie nataka kwenda Bwana. Fanya hivi. Nataka kwenda. Sio kwenda mbinguni. Mwambie nataka kwenda. Huku na unaniangalia, mwangalie huyo dada. Ndo anaanzaga hivyo. Sawa, mwangalie, mwambie nataka kwenda. Ukiona na kuangalia sana, mwambie hata nataka kwenda kwenu. Mwambie nataka kwenda. Nataka kwenda Bwana. Haleluya. Mwambie kuna upako wa kwenda na upako wa kukaa. Mwambie Yesu akasema, au sema tu imeandikwa. Yesu akaenda. Akafanyaje? Akaenda akahubiri kwenye masinagogi yao. Alikuwa ana sinagogi Bwana, ila alijua kwenda. Mwambie jirani yako, sina kanisa, sina msikiti, sina chochote, ila naenda. Kuna watu mkitoka leo mnaenda. Mnaenda Bwana, mnaenda. Hey, kapapa. Sikia, huwezi kuelewa. Mwambie jirani yako imeandikwa. Mwambie mbona unasahau haraka? Imeandikwa Luka 10:16 kwamba yeyote awasikiaye ninyi ananisikia mimi, na yeye akatae kuwasikia ninyi amekataa kunisikia mimi, na yeye akatae kunisikia mimi Amemkataa kumsikia aliyenituma. Yeyote anayekusikiliza kuanzia unavyoanza kwenda anamsikia Kristo ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Maana sauti yako si sauti yako. Sauti yako inapotoka mapepo hayawezi kukataa, maana yanamsikia Kristo ndani yako. Hey, shakaparados kapala. Hey, injili tamu Bwana, mwambie tamu. Tamu Bwana. Kuwa na upako raha. Bro, niangalie, kuwa na upako raha. Kuwa na piskali ni ushamba. Ila kuwa na upako unaomiliki piskali zote raha. Mwambie unajichagulia. Maana si upo ndani ya upako. Haleluya. Haleluya. Tuendelee kwenda au tubaki? Tuendelee kwenda au tubaki? Haleluya. Amugeukie tena, mwambie jirani yako, upako wa kwenda ni unlimited. Upako wa kukaa ni limited. Upako wa kwenda haunaga idadi ya watu. Maana uendako hatujui utakutana na watu elfu ngapi. So inabidi upewe sana, ujazwe sana, ili ukikutana na watu milioni 10 wapone wote. Sasa chagua kusuka au kunyoa. Haleluya. Haleluya. Unasomaga Biblia au unakulaga Biblia? Muulize jirani, unakulaga unasomaga? Mwambie umesahau imeandikwa. Ulichunguza chunguza sana kwenye maandiko uone kama kuna uzima wa milele ndani yake. Si maneno yangu, ni Yesu alisema. Mwambie imeandikwa. Mlichunguza chunguza sana muone kama kuna uzima wa milele kwenye maandiko, lakini hamkupata. Kwa sababu gani? Mimi ni uzima, njia, kweli na huo uzima. Alisema nani ya maneno? Wewe umechunguza ukizani kuna uzima. Mwambie andiko huua, roho huisha. Haleluya. Na kuhakikishia kama aishivyo Mungu, leo unatoka. Sikia, sikia, hujaelewa. Unajua kuna kutoka kwa sababu umetaka. Sasa leo hautoki kwa sababu umetaka. Ni kwa sababu nimetaka. Sijui unaelewa. Kwa sababu nimetaka utoke. Sikia, Biblia imesema, sema imeandikwa. Amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu. Aya, mgeukie jirani mwambie kulala ni kufa. Mwangalie tena mwambie umelala sana. Ulifikiri umelala, umekufa. Mwangalie alivyokufa, motoe pamba puani hizo. Mwambie umekufa wewe. Amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu. Wengine washazikwa, wengine wako mtaani, wengine ndo kwanza wanapelekwa mochwari, na wengine ndo wamewekewa drip ya mwisho. Lakini nakwambia leo unaamka. Na ukiamka ubaki mahali pamoja, unaenda. Ngoja nikwambie, kuna miujiza mingine scientifically inaweza kutengenezwa. Mwambie jirani yako, mwangalie, mwambie jambo lolote ambalo mwanadamu asiye na Mungu anaweza kukupatia si muujiza. Mwangalie tena, mwambie si muujiza. Kama ni gari, hata mshehe wa msikiti wa mjini kati analo. Kama ni nyumba, hata waganga wanazo. Mwambie hicho ulichosema ni muujiza. Si muujiza, ni upumbavu tu. Muujiza ni kile ambacho mwanadamu hawezi kukupa, na leo ndo unatoka nacho. Nakwambia hivi, sikia, I was called for this time, for that I know. Yani hilo najua, for this generation. Hiyo yani si sifa. Sikia, mwangalie tena jirani yako, mwambie kukataa ukweli kwa kujifanya unyenyekevu Ni kiburi kwa kinyume. Yaani ukifanya vizuri nikakwambia dada umefanya huduma nzuri, ukasema ah, jamani kweli. Yaani mimi kama sijafanya kitu. Kiburi kwa kinyume. Ni kiburi kama viburi vingine. Kuna time inabidi ukubali useme nashukuru kweli, Mungu ashukuriwe. Maana hata unajua umefanya vizuri, umependeza. Yaani nguo yenyewe ni kiburi kwa kinyume, maana ulitoka nyumbani unajua umependeza. Okoka leo. Tano. Okoka lini? Leo. Wangapi wananipenda? Ah, haya mapenzi haya. Mbona tutaacha kusoma neno sasa tuanze kuongea? Wangapi wananipenda tena? Ah, ukinipenda unampenda aliye ndani yangu, sio mimi. Mimi nilikufaga. Nilidedi. Sema kudedi. Mwambie Yesu atembeagi na watu walio hai. Lazima ufe. Nani wewe umekufa? Dada umekufa? Unakufa leo. Amesema hajafa, kwa hiyo anakufa leo. Haleluya. Sawa. Yaani ungenitolea kwa piano kapiga padi tu. Mtanisamee, yaani sauti yangu imechoka, lakini Yesu ndani yangu hajachoka. Au sio? Au sio mama? Kweli uongo? Si leo unaenda? Kwani leo ulikuwa unakuja mkesha wewe? Lakini leo umekuja, si ndio? Nilikuona wapi? Sikuona mahali. Hapa hapa kwenye mkesha. Ah, nimefananisha na mama fulani hivi kanisani kwako. Haleluya. Sawa. Tunaenda kujifunza. Leo, sema leo. Leo. Sema ehe. Tunaenda kujifunza habari za nguvu ya ulimwengu au za ulimwengu ujao. The power of the age to come. Ungeshangilia basi. Ulimwengu unaokuja unaojua ni ulimwengu gani? Sio ulimwengu ujao kwamba haupo. Ulimwengu ujao sio kwamba nguvu za mwakani. Amen. Nguvu za ulimwengu ujao. Mungu anisaidie niende na muda. Wakati huu tuliopo ni wakati ambao Mungu amedhamiria kuwekeza kwako. Na huu wakati ukikupita, Mungu hatokuja kuvuna ambacho hakuwekeza kwako. Umenielewa? Huu ni wakati ambao Mungu anataka kuwekeza kwako. Na haitotokea baadaye Mungu akaja kuvuna kitu ambacho hakuwekeza leo jana kwako. So kama hakutakuwa na chochote kilichowekezwa ndani yako leo, sahau mavuno ya kesho. Na Mungu hajawaita wana wa Yakobo wamtumikie bure. Sawa? Pale unapoona Mungu amekuchagua kwa assignment fulani, is an opportunity to be blessed. Ni nafasi ya wewe kuishi free life, stress free. Unaelewa? Kwa sababu Mungu hawezi kutumia maisha yako na akayaacha mambo yanayotesa maisha yako. Mungu huwapa raha wale alioamua kuwatumia. Gari unayoitumia lazima uifanyie service. Kama unahitaji service, kubali kutumiwa. Simple. Na ujasiri wa kuongea, kwa sababu najua ni wakati wa kuongea. Yaani hata mkesha uliopita sikuwa na ujasiri wa kuongea. Sikuwa nimetumwa. Sasa nimetumwa. Mtu aliyetumwa akiongea unajua ametumwa. Na ambaye amekuja kukuhubiria unajua amekuja kukuhubiria. Mahubiri Yesu, hebu inua daftari lako juu. Inua, inua tu hata kama una basi. Walionazo tu inua. Sikusemi. In fact wasionayo ndo nataka niwatetee. Kwa hiyo wenye nayo inua. Yesu alifundisha kwa miaka 3.5. Hakuna mwanafunzi aliyekuwa anaandika notes.
Lakini waliandika Biblia na matukio yote. Mungu hakuita washirika wa kuandika notes na kwenda kujifunza nyumbani ili wayaishi. Mungu anasema maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Fundisho unalolisahau kwa sababu hujapitia notes halikuwa fundisho, ilikuwa lecture. Mahubiri ambayo bila notes unaweza kuyaishi, hayo ndo mahubiri. Unasikia bro? Hivyo simple. Sasa mimi leo uandike usiandike, sina wasiwasi, ila ninajua hutasahau. Sasa jichanganye, uende kanisani kwenu bila notebook, au uje kesho kwenye mkesha bila notebook. Mimi sijakwambia usije na notebook, utaandika hata tarehe. Amen. So nguvu ya ulimwengu ujao. Nguvu ya ulimwengu ujao ni nini? Yesu Kristo alikuja kuishi kama mtu. Asante bro. Naomba niwekee ile sound kule. Iwe tu ina play kwa chini. Niwekee tu ili usikilize. Leo simwachi hata mmoja. Biblia inasema asipotee hata nini? Haujui. Amen. So Yesu alikuja kuishi maisha yako kabla hujayaishi. Kama unaandika andika, kama uandiki fresh. Yesu alikuja kuishi maisha yako kabla hujayaishi. Yesu alikuja kutangaza mwisho wako kabla ya mwanzo. Wangapi wananielewa? Yesu alikuja kuishi maisha yangu Benn. Yaani mimi Benn leo ni Yesu alishaishi. Dimension na kiwango cha maisha nitakaishi, Yesu alishaishi. Yesu ni picha ya mwanadamu kabisa. Lakini mwanadamu ambaye Mungu alimkusudia aishi maisha hayo pale bustani ya Eden. Mwanadamu alipokosea, Mungu akatafuta mbadala. Ni Mungu, Yesu ni Mungu mwenyewe. Lakini Mungu katika mwili wa mtu na akawa limited na mambo ya kibinadamu. He was limited with body and everything. Alikuwa limited na mazingira, limited na njaa, kila kitu aliona kama wewe. Nakwambia hivi, kuna piskali zilikuwa zinamkubali Yesu kinoma kama zinavyokukubali wewe bro. Ila Yesu alishinda. Tatizo wewe ushindagi. Unafikiri Yesu, watu walikuwa wampendi Yesu? Mtu anafufua watu kama popcorn. Hata kama ungekuwa ni wewe. So Yesu alikuja kuishi maisha ya mwanadamu kamili. Ila alichokuja kukionyesha ni picha ya Adamu alivyopaswa kuishi. Sijui unanielewa? Akalipa gharama chini ya sheria au agano la dhambi na mauti. Baada ya hapo akakomboa maisha yaliyopotea. Kusudi la msalaba alikuwa tu kuokolewa na dhambi. Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kilichopotea bustani ya Edeni haikuwa mwanadamu. Kilichopotea ni aina ya maisha. So tukihubiri habari ya msalaba tukaishia msalaba mbele, dunia nyuma, Bwana Yesu naja kwako, imetosha. Hatuwezi kufanikiwa kwenye maisha kwa sababu kilichopotea hatujafundishwa kilikuwa ni nini, na hatuna maisha aliyoyaishi Adam aliyokusudiwa na Mungu hatuyaishi, maana tumepokea uzima wa milele kupitia msalaba, lakini hatuishi standard. Sikia, dhambi ilipoondoka na consequences za dhambi ziliondoka, kwamba dhambi ilipobebwa na Kristo, laana na mateso yaliondoka. Huwezi kuondoa tatizo alafu matokeo ya tatizo yakabaki, bado itakuwa ni matatizo. Si unanielewa? So Kristo alipoiondoa dhambi, lengo lilikuwa ni kumrejesha mtu Eden. Eden Kiebrania ni mahali pa ibada, mahali pa uwepo au kukutana na Mungu. Si unanielewa? Ndio maana baada ya anguko Adam akatolewa mahala pa ibada, mahala pa kutokufa, kutokuharibika, akapelekwa kwenye sehemu inayostahili. Sikia, kifo cha dhambi si mpaka uzikwe. Muda wowote unapokuwa aware na mwili wako, aware na madhaifu yaliyokuzunguka ya dunia, you are naked. Ile unavyoona uchi wako wa kiroho na kimwili, kwamba ukajua una njaa, ukajua una madeni, ukajua una shida, ukajua una hata nyumba ya kuishi. Unapoona changamoto zilizokuzunguka zinazokuwa aibu kwako, anytime you see that you are still naked like Adam. Adamu baada ya kukosea, jambo la kwanza lililotokea alijiona yuko uchi, akufa. So aibu ni ishara kwamba mauti inakuja.
Mnanisikiliza? Mnanielewa? Lakini msinisikilize tu kama mnielewi. Mnanielewa? So Yesu alichokuja kukileta ni maisha ambayo, yani alikuja kuredeem life, alafu akaturejesha wote kwenye ile aina ya maisha. Na haya maisha ni maisha ya ulimwengu ujao. The power of the age to come. Ni kumrejesha mtu katika communion au ushirika na maisha ya Mungu ndani ya mtu, maana alichopoteza ni uungu ndani yake. Listen. Maisha unayotakiwa kuyaishi duniani ni maisha ya siku 40 baada ya Yesu kufufuka. Nisikilize. Maisha unayotakiwa kuyaishi duniani kama kijana ni life after resurrection. Zile siku 40 za Yesu kufufuka. Sawa? Sasa tuanze, nisome andiko la kwanza. Ukisoma kitabu cha Luka, ukisoma kitabu cha, kabla sijaongelea kitabu cha Luka, nitaongelea ile andiko kwanza la kuhusu somo nililolisema. Linapatikana kwenye kitabu cha, naomba nitafute hapa. Kitabu cha Waebrania 6:4 mstari wa 5. Waebrania 6 mstari wa 4 mpaka wa 5, sorry. Kwa maana watu wale waliokwisha kuangaziwa, sijajua hii Biblia ni ya Kiswahili cha kisasa au cha kizamani sijui. Waliokwisha kuangazwa na kuonja karama ya mbinguni. Sikiliza. Watu wale waliokwisha kuangazwa na kuonja karama ya wapi? Ya mbinguni. Na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na nguvu, sema na nguvu za ulimwengu ujao. Hizi nguvu za ulimwengu ujao ni zipi? Watu wale walioangaziwa, sawa? Watu wale waliofanywaje? Walioangaziwa au walioangazwa na kuonja karama ya mbinguni. Karama ya mbinguni wameonja, tutajifunza tu hapo utaelewa. Na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kuonja neno jema la Mungu. Neno unasoma kila siku. Neno jema la Mungu na nguvu za ulimwengu ujao. Nguvu za ulimwengu ujao ndo destination ya hii safari yote unaoisikia hapo. Sasa hilo ndo andiko letu. Niende direct kwenye kile Yesu alichokifanya na kile alichokiportray kwa wanadamu. Yesu alipofufuka aliwatembelea wanafunzi wake wakiwa wamekaa gorofani, wakiwa wamejifungia, sikumbuki ni wapi. Gorofani walikaa wakati wanajazwa Roho Mtakatifu, wakiwa wamejifungia kwa kuogopa Wayahudi. Yesu akasema, ukisoma kile kitabu cha Luka, naomba nisome mistari michache tu afu tuendelee. Luka 24:39 hadi 43, nitasoma haraka haraka. Angalieni mikono yangu na miguu yangu. Hapa Yesu alitokea katikati ya wanafunzi ghafla kwenye ukuta, pa, Yesu akaingia ndani. Akamwambia wanafunzi, angalieni, maana wanafunzi walichoona ni kwamba au ni mzimu au ni roho au ni pepo limetotokea ghafla. Maana huyu mtu aliyeingia bila mlango, sikia, wale waliishi agano la kale wanajua mtu akipita kwenye ukuta na kuambia lazima uchanganyikiwe. Wewe saa hizi umezoea kuona wachawi, ndio maana unaona kawaida. Kwa kipindi kile ilikuwa ni muujiza, mtu unaweza zani ni roho, si mtu. Yesu akawaambia, angalieni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa mimi ni mwenyewe. Ni nani? Ni mwenyewe. Nishikeni muone. Kwa hiyo anashikika, si mzimu, si pepo. Nishikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa. Roho haina nini? Roho haina nini? Kwa hiyo Yesu pale alipofufuka alikuwa kabisa yuko vizuri, anashikika, anaonekana na anagusika. Ni mtu kama wewe na mimi. Japo tayari amevaa ule utukufu ambao huo utukufu ndo tunatakiwa na sisi tuwe nao. So Biblia inasema kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Akasema, alipokwisha kusema hayo, aliwaonyesha mkono na aliwaonyesha mikono na miguu. Nao walipokuwa hawajaamini, hawakuamini. Hawa jamaa wakaona, shumileta huyu. Yesu akaona hawa jamaa hawajaamini, akasema, mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitoa akala mbele yao. Akuishia hapo, akaendelea kuwatokea na wengine. Najua mnajua hizi story sana, sawa? So tunaongelea nguvu ya ulimwengu ujao. Nisikilize kwa makini. Yesu alichokirejesha kwa mwanadamu Ni kiwango cha maisha ambayo mtu akiweza kuishi hicho kiwango cha maisha, mtu yeyote akiweza kuishi hicho kiwango cha maisha tuliorejeshewa na kugusa hizo nguvu za ulimwengu ujao, tunaipindua Tanzania kichwa chini miguu juu. Kwa sababu gani? Kristo alifufuka kama mwanadamu. Kama mwanadamu, sikia, alikufa kama mwenye dhambi. So alikufa kama Adam. Wakati Yesu anakufa, akufa kama mtu mkamilifu aliyetakiwa na Mungu. Alibeba dhambi zote. So ijapokuwa hakutenda dhambi yeye, ila alikufa kama mwenye dhambi. Si unanielewa? So alikuwa limited na dhambi zako ndani yake. Yesu aliposema, Mungu aliposema kwamba Yesu, no, Yesu aliposema baba yangu mbona umeniacha, si kwamba Mungu alimwacha Yesu. Ni kwamba Yesu kwa dhambi alizokuwa amebeba za watu, Mungu asingeweza kukaa ndani ya mtu mwenye dhambi. So Yesu alikufa kama mtu asiye na Mungu ndani yake, kwa lengo la kutimiza adhabu ya nani? Ya Adam. Maana Adam kufa, Mungu aliua kondoo kwa niaba, na wakaendelea kuua kondoo, kuua kondoo, kuua kondoo mpaka Kristo alipokuja. Lengo ni kutangaza mwisho kwa imani kwamba Kristo ameshachinjwa kabla ya kuwekwa kwa misingi ya dunia. Si unanielewa? So wakawa wanafanya kwa imani kwa tendo la ishara la kuua kondoo. Lakini nao Yesu anakufa sasa kile kifo cha Adamu. Anaingia kwenye ile mauti ambayo Adamu alikwepeshwa na Mungu. Unanielewa sasa? Anapofufuka ndo anafufuka kama Adamu ambaye hakutenda dhambi. Unanisikia vizuri ndugu yangu? Kama Adamu ambaye hakutenda dhambi. So maisha ya Yesu baada ya kufufuka ndo standard ya maisha ya Mkristo. Maisha ya Yesu baada ya kufufuka ndo standard ya maisha ya yeyote aliyemwamini Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 6. Kwa nini nakwambia ndo kiwango cha maisha ya Mkristo? Ni kwa sababu ili Mkristo aweze kuishi standard ya maisha ya Yesu, lazima na yeye apitie stages zile zile kwa imani na kufanana na Kristo vile alivyokufa na vile alivyofufuka. Sikiliza, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Sawa? Waefeso inasema akatufufua pamoja na nani? Usisikilize kama Mkristo aliyezoea kusikiliza zile movie za zilizotafsiriwa zile. Sikiliza. Akatufufua pamoja na nani? Kwa hiyo Yesu alipokuwa amekufa alikuwa na wewe umekufa. Sina maana yake? Twende taratibu. Yesu alipokufa bro, na wewe ulikuwa umekufa. Umeelewa? Sina maana yake? Akafa pamoja na wewe. Alafu alipofufuka. Kwani Warumi 8:11 nasemaje? Ikiwa roho yule yule aliyemfufua Kristo anakaa ndani yenu. Sikia. Yesu akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye. Yaani alipofufuka, mwili ule aliofufuka nao ndio na sisi tulifufuka naye kwa imani. Unanielewa? Akatufufua pamoja naye, maana na sisi tumekufa kama yeye. Akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, si ulimwengu wa mwili. Maana kupita kwenye ukuta kulikuwa katika ulimwengu wa roho, na wewe umeketishwa katika ulimwengu wa roho. Mwanadamu alivyoumbwa na Mungu katika roho, alikuwa na uwezo wa kutokuzuiwa na chochote mbele yake, maana Mungu mwili wake una utukufu. Sio, unanielewa? Kinachofanya mchawi apite kwenye ukuta aingie ndani yako, ndani kwako, si kwamba anatumia nguvu za Yesu, ni kwa sababu ni potential Mungu aliyoweka kwa kila mwanadamu, kwamba wewe ni mtawala wa ukuta, vioo, majani, miti, mimea, udongo, ardhi, jua na mwezi na kila kitu. So muda wowote utakapoweza kuitumia nguvu ya Mungu kama mtawala, bila kuangalia ni roho gani inayokuback up, unapo address ukuta huu kama unayejitambua una mamlaka, unapita kwenye ukuta. Si unanielewa? Unless otherwise mniambie shetani hakupewa na Mungu. Nijibu. Nguvu alionao shetani ametoa wapi?
Nyinyi wapendwa, mnasemaga nguvu za shetani ni mbaya. Ni kweli ni mbaya. Alitoa wapi? Ila matumizi ndo mabaya, si ndio? So asili ya nguvu zote za mapepo unazoziona ni nguvu ya Mungu. Ila ni kwa sababu Mungu ni wa haki, hakumnyang'anya. Umeelewa sasa? So potential alionao mchawi na wewe unayo. Si Yesu alionyesha pale na wachawi wakasema, ah, hii teknolojia mpya, ngoja tukopi. Sasa wewe una original. Si unanielewa? Hii ninakupa introduction tu ya nguvu ya ulimwengu ujao. So nguvu ya ulimwengu ujao ndo nguvu mwanadamu anayohitaji ili kufanya miujiza. Muda wowote unapoona umemshika mtu mwenye kansa ukasema kansa kauka na ikakauka, si nguvu ya hapa, ni nguvu ya ulimwengu ujao. Ulimwengu ujao maana yake nini? Kwamba umegusa nguvu zilizoko mbinguni ila unaziishi duniani. Umekuwa mshiriki wa tabia ya uungu hapa duniani. Si unanielewa? So nitaongelea namna ili kwa naelezea ili uelewe ninaposema nguvu ya ulimwengu ujao namaanisha nini. Nitaongelea mchakato au hatua tano. Sema hatua tano. Hatua tano za kuingia kwenye nguvu za ulimwengu ujao. Bro, ukifanya huduma bila kuwa kwenye hichi kiwango, utakuwa kama babu yako na baba yako na ndugu zako wengine unaowajua na wachungaji waliotangulia. Si unanielewa? Na dunia ya sasa hivi sio kama ya Paulo. Paulo hakuwa na TikTok wala Instagram. Paulo alikuwa hakutani na ads za watu wamevaa uchi. Paulo hakuna mahali alipita akakuta wanawake wako uchi wanajiuza. Si unanisikia vizuri? Paulo hakuna mahali aliingia Facebook ghafla akakutana na mtu anajitangaza hajavaa nguo. Hivyo vitu havikuwepo. Mimi na wewe ndio tupo kwenye hicho kipindi. Ndio maana Mungu akasema siku za mwisho nitabidi nimimine roho. Sio kwamba roho hakuwepo, ni anaongeza. So katika ulimwengu wa sasa hivi ukitembelea matairi yaliyoisha utoboi. Ukitembelea matairi yaliyoisha utoboi. So hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza kama unaandika andika. Lile andiko letu sasa tulilosoma. Hatua ya kwanza ni kuangazwa. Kuangazwa. Kuangazwa, being illuminated. Kuangaziwa na nuru. Kuangazwa. Sawa? Huwezi kuishi wala kutembea katika kiwango cha nguvu ambacho macho yako ya rohoni au ya mwilini hayajawahi kukiona, unless, isipokuwa tu kuna nuru isiyo ya kawaida imekufunulia kitu usichokijua. Yaani hata kuokoka, hiyo tunasema injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Ule uweza ndo kuangazwa. Unapokuwa unaongea maneno, kuna mtu anaangaziwa nuru fulani, anaamua kuokoka, na mwingine hajaangaziwa hiyo nuru, haamui kuokoka. So unapokuwa na una sikiliza, sisi ni nuru. Siongelei sisi ni nuru. Naongelea kuangazwa. Sawa? Kufanya nini? Kuangazwa. Waefeso 5:14 nasema hivyo usema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. So wakati wowote unapoamua kuamka na kubadilisha mfumo wa maisha na kutoka kwenye usingizi wa kiroho, ukasema kuanzia leo, kuanzia leo naanza kufanya kile Mungu alichoniita kufanya. Naanza kupashiu kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu, nikikuze, nikielewe, nikifanyie kazi. Unapofanya tu hayo maamuzi, kitu cha kwanza kinachotokea, unaangazwa. Kuangazwa ni kwamba kila kitu pertains to your destiny, everything, yani kila kitu ambacho kinahusiana na wewe kuwa yule mtu kinakuwa aligned na system ya maisha. Watu wote ambao Mungu alipanga ukutane nao, mafundisho yote na kila kitu ambacho kilitakiwa kije kwako kama nuru kukutengeneza kinawekwa kwenye line ya maisha yako. Kwa hiyo wewe unaweza usijue hatua unayopiga kesho itakuwaje, lakini kila hatua inaanza kuzalisha mwanga. Kila hatua inaanza kuzalisha nini? Mwanga. Kwa nini? Hapa si kwamba umeomba, hapa ni umefanya maamuzi ya kubadilisha direction. Yaani kitendo cha kuchange, kuna kama sumaku inaanza kuvuta vitu na inaanza kutoa vitu, inaanza kuleta watu, inaanza kubadilisha mazingira, inaanza kubadilisha namna ya kuwaza. Yaani kila kitu kina change. Huku kunaitwa ni kuangazwa.
Kwa sababu unaanza kuwa na uhakika wa hatua inayofuata kabla hujakanyaga. Unaanza kuwa na uhakika wa kesho kabla hujaingia kesho. Unaanza kuwa na amani ya mwakani, unaanza kuona kule unakwenda hata kama hujafika. Unanielewa? So ile picha unayoionaga na ile namna unavyoanza kuwa excited kwamba unaanza kufikiria. Yaani hata ninavyoongea hapa kuna mtu naye anajiona kama mimi amesimama hapa mbele. Na ndo wewe, ndo ukweli. Umeshaangazwa. Unanisikia? Biblia inasema hivi, watu wanapowatazama wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Mungu. Yaani unatakiwa ukinitazama tu unaona matendo mema unamtukuza Mungu. Haleluya. So kuangazwa ni kitendo cha akili yako kubadilishwa na kuanza kuhisi kuna jambo litatokea hata kama ulijui. Unaanza kuota ndoto ambazo hukuziwaza mchana. Unaanza kukemea mapepo hata kuomba hujui. Unaanza kujiona unafanya vitu ambavyo hukuwahi kuwaza wala baba yako hajawahi kukuambia. Unaanza kusearch vitu ambavyo hukuwahi hata kufikiria utavisearch. Ukiscroll Instagram ukakutana na Wema Sepetu utajikuta una skip. Ukikutana na fulani anahubiri unasikia kama nisikilize kidogo. Kwa nini? Kwa sababu kuna direction ulishaichukua. So nuru imekutangulia, umeangaziwa nuru mbele. Walio mbele wanaanza kukuona kabla hujawaona. So ndoto zinaanza kukutafuta kabla hujazijua. Hatima inaanza kukusearch kabla hujaisearch. Generation inaanza kukuambia wewe utakuwa mtumishi hata bila wewe kujua. Si unanielewa? Watu wanakuambia sura yako imekaa kimama mchungaji, wewe hata hujuagi wachungaji wake wachungaji wanakuagaje. Si unanielewa? Tayari kuna nuru ambayo iko mbele inakuvuta. So kwa kadiri unavyosikia akili yako inatairiwa. Akili yako inasema mama mchungaji naweza, unaenda kwenye kioo. Unapiga kamwendo ka kimama pastor. Ila imetokana na neno la mtu mmoja, si uliomba, ni neno lilirushwa kwako kama mbegu. Kwa nini? Kuna nuru ililivuta lije. Unanielewa bro? Unaanza kuangazwa. Ulikuwa unapenda wadada weupe, unabadilika, unajikuta unapenda weusi. Ulikuwa unapenda misambwanda, sasa unapenda mamodo, kwa sababu Mungu alijua msambwanda utakuwa jaribu, huduma itakufa. So unaangazwa, vitu vinabadilika. He. Kuna watu ukiangazwa unashangaa ghafla hata kozi unayosoma unaanza kuichukia. Maana uliingia kabla ya kuangazwa. So kile kilichokuwa chako kinaanza kukutafuta. Unanisikia? So kuangazwa si matokeo ya maombi mengi, my dear. Kuangazwa ni kitendo cha kuchukua hatua. Yaani hapo ulipokata ukasema kuanzia leo mimi yaani ndani ya miaka 5 nataka nisimame, watu wakiniangalia watamani kuwa kama mimi. Yaani ile tu umesema, kitendo cha kufanya maamuzi. Nimekwambia leo lazima uende hata kama hutaki. Maana si kuangazwa si ili uwe mchungaji. Sasa mkiwa wachungaji wote, walimu watakuwa wachawi, watoto watafundishwa na nani? Maana walimu hawataki kuokoka. Maana ukiwa tu polisi ukasikia unaweza kuhubiri maneno matatu unataka kuwa apostle. Sasa nani atasimama barabarani akatae rushwa asimamishe magari huko na atuhurumie si wachungaji? Eti umekuwa tu ka mwalimu kachekechea. Mungu ndo akakuita hapo. Uimpact generation pale pale shuleni. Unatoa majitu kabla hata hajafika duniani ashachanganyikiwa, yani dunia ielewi. Yaani akifika darasani mtoto wa miaka 3 anapigwa confession za Bible. Anapiga ukiri mpaka akifika nyumbani anaongea maandiko tu. Kwa nini? Kwa sababu mwalimu aliangazwa kwenye eneo la kusudi. Sio ili akawe mtume, sio ili akawe prophetess kama Lightness, no. Kuangazwa si kubadilisha location. Kuangazwa ni location kukutafuta. Haleluya. Haleluya. Wangapi wananielewa? Wangapi wanaangazwa? Wangapi wanaangazwa? Ukiangazwa huyo boyfriend utamwona ni Mchina. Na hivi upendi macho ya Kichina, utamchukia kesho. Hujajua tu ana macho ya Kichina, muangalie tena vizuri, mvute picha. Kuangazwa ghafla utajua uhitaji mahusiano na ulikuwa unayapenda huyo mwanaume, unatetemeka ukimwona, unasikia udenda unakutoka.
Ukiangazwa ghafla mdomo unakuwa mkavu, mate hamna. Mwangazo kwa jina la Yesu. Huwezi kuangazwa ukamchukia mume wako, utalinywa. Bora uangazwe kabla hujaolewa. Na bora uangazwe kabla hujaoa. Maana ukija kuangazwa kwenye ndoa ndo utajua huyo mke hakufai. Nakwambia ukweli, yaani ndo ukweli, huwa haibadiliki. Unajua kuna watu wengine bwana wanazanigi ya mambo. Sikia, utakula ulichokichagua. Waswahili wanasema unakula ulipoacha mboga. Yaani ulichokichagua ukiwa dhambini huwezi kukibadilisha kwa sababu uliokoka. Ulichokichagua ukiwa hujaangazwa, usifikiri utakuja kukimodify ukichonge. Mtu si kinyago mama. Unasikia? Mwanaume mwanamke si kinyago, sema utapiga tupa zile zile ni patas. Zile pates patos. Pata hizo, sio kama utapiga uchonge. Maana wanaume wengine wana mambo ya ajabu, anamkeshesha mwanamke wake gym. Kisa tu amegundua kwamba anapendaga wembamba, ila alipokuwa anamuoa alikuwa hajui. Kaangazwa kipepo. Unaweza kuangazwa kipepo, hujui. Hii illumination tunaongea hapa ndio hiyo hiyo inayotumika kwenye Illuminati. Unaangazwa katika ulimwengu fulani. So si wewe tena unautafuta ule ulimwengu, unakuwa attracted na wewe. So unakuvuta. Si unanielewa? Kwa sababu nuru yoyote ina tabia ya kumeza giza. So unavutwa. Wangapi wanatamani kuangazwa? Niende haraka. So njia ya kwanza nimesema ni kuangazwa. Nimekupa na andiko wa Efeso 5:14. Mtu anapookoka, Kristo anamtoa kwenye giza na anamwangaza. So Mungu Yesu, kinachotokea baada ya kuokoka, unasamehewa dhambi, si ndio? Lakini unaposamehewa dhambi, kinachofanyika hata kabla hujalijua Biblia inaendaje, unaangazwa. Kuna nuru inawekwa mbele ambayo Biblia inasema watu wataiona nuru ya kuzuka kwako, watakujilia. Kwa sababu si kwa sababu unawajua. Kuna wakati hautajua unahitaji kitu gani au uliitwa kufanya nini, ila kuna mambo yataanza kukuvuta. Wewe utafikiri ni una change passion, kumbe passion ndio imebadilisha direction inakutaka wewe. Wewe ni yule yule, ila mambo tu around wewe ndio mengine yanakimbia, mengine yanakuja. Pointi namba 2, twende haraka kwa sababu nataka tuombe. Kwa hiyo nuru ya kwanza ni kuangazwa. So lazima uangazwe, na nimesema namna ya kuangaza ni kufanya maamuzi tu, kuinuka na kuamka katika usingizi. Yaani kukasirika ni kitendo cha dakika 5. Yaani ni kitendo ambacho hapa ninavyoongea unaweza ukakifanya kabla hata sijamaliza. Ukasema tu nimebadilisha basi. Hivyo tu, kuanzia leo nitaishi hivi basi. Simple. Na ukubali tu kwamba chochote kitakachokuja liwalo na liwe. Yaje ya kuumiza nitabeba, maana nimeamua. Nijisikie vibaya nitabeba. Niachane na huyo mwanaume nitabeba. Tu mwenyewe mwenye mwanaume sasa muangalie. Au nikupige dongo. Adamu hakupewa mke akiwa dhambini. Na Adamu alipewa mke akiwa amemaliza kusudi lake. Yaani ameshaanza kusudi. Bro, ukichumbia leo kabla ya kujua kusudi lako na kuanza kusudi, hutakiwi kuoa, wewe hufai. Mwanaume yote akikuambia nakupenda kama ajui ni nani, hafai kwa mume. Kwa sababu Adamu aliambiwa hivi, si vyema Adamu awe peke yake. Adamu akamwambia si vyema kwa sababu alikuwa uchi. Aliambiwa si vyema akiwa ana utukufu na ashawapa wanyama wote majina. Ila Mungu aliona si vyema. Si vyema wapi? Katika eneo la kusudi. Si vyema ya Mungu haikuwa katika seksi na vitu mnavyovijua nyinyi. Si vyema ya Mungu ilikuwa katika huduma, katika eneo lake la kiroho. Maana alikuwa yuko perfect na Mungu. Mungu akasema si vyema Adamu awe peke yake, japokuwa amewapa simba majina, mende akamuita mende, mbu akamuita mbu, nzi akamuita nzi. Mungu akasema si vyema. Sasa wewe kuna jamaa amekuja anakuambia si vyema mama niwe peke yangu, na hajitambui. Hiyo si vyema ni ya uongo. Hiyo ni si vyema ya kufua boxer ya Rose Shaboka aliyosema. Haleluya. Na usidanganywe, ngoja nikwambie ukweli, usidanganywe. Mwanamke nakwambia wewe. Nikwambie ukweli wa dada. Mwanamke ameumbiwa mwanaume.
Sawa? Mwanamke ameumbwa kwa ajili ya mwanaume. Ukishika hilo litakusaidia, wala hamna mtu atakubabaisha. Dada, hata ungekuwa na upako kama wanani, ungekuwa na vipawa, karama na masters 18, umeumbwa kwa ajili ya mtu anaitwa mwanaume mwenye suruali kama mimi. Period. Kushindwa kumilikiwa ni kushindwa hata kumiliki huduma. Nakwambia ukweli. Yaani ukishindwa kuwa chini ya mwanaume hamna sikia, kama unasikia raha kutawaliwa na Roho Mtakatifu, ndivyo hivyo Mungu alivyokusudia usikie raha kutawaliwa na mwanaume. Sema sasa kuna wanaume wenyewe wamechanganyikiwa sasa. Wanakutawala kinamna. Ilitakiwa usikie raha, nitawale Bwana, tawala. Yaani unatangaza dunia yote nitawale. Unasema jina la mume wako, mume wangu nitawale. Maana ukitawaliwa na yeye unasikiaga namna fulani kama vile ni Mungu anakutawala. Cha pili, mwanaume ambaye hawezi kumpenda Kristo hawezi kujua namna ya kukupenda ukaenjoy. Maana Biblia inasema mwanaume mpende mke wako kama Kristo. So reference anatakiwa arudi kwa Kristo. Angalia nampendaje Kristo ndo aje kuapply kwako. Nampendaje Kristo ndo aje kuapply kwako. Sasa anaenda wapi? Eh? So no reference. Mpaka hapo, yani mpaka hapo wewe ushaumia kabla ya kuolewa. Mpaka hapa saizi una madonda ya tumbo, mpaka hapo una pressure, mpaka hapo una msongo wa mawazo na hujaolewa bado. Na huna hata mahusiano, tayari umeshafeli kwenye ndoa. Yaani mpaka tunavyoongea miaka yako 5 ya ndoa ushalia sana. Mpaka hapo kwa sababu tu uliyemuoa ana reference. Na mwanamke ambaye hawezi mheshimu Mungu, hawezi kukuheshimu, hana reference. Unaniangalia vizuri sana bro. Ndio maana nakuja kuja hapa sana. Wangeniangalia wote kama ningekaa hapa hapa. Ana reference yule dada yule, ana reference. Akia nani vile nakwambia? Nasema uongo? Unaogopa sababu yuko hapa. Ana, hata yeye mwenyewe anajua ana bwana, acha kujifanya. Ana reference. Biblia inasema mheshimu mwanaume kama nani? Mwanamume mume wako kama kumheshimu Kristo. Sasa Kristo mwenyewe umheshimu, unajuaje namna ya kumheshimu mwanaume? Unakompeaje sasa? Alafu mtu anakuambia eti, yaani mimi nikakae kwa mwanaume kama nani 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 sijui nini, kufua boxer sijui kufanyaje. Usidanganywe. Utakufa vibaya nakwambia. Kwa sababu sikia, kwa sababu yani kushindana na idea ya ndoa si kushindana na mchungaji alianzisha kanisa, ni kushindana na Mungu alianzisha ndoa. Idea ya ndoa si ya baba yako wala ya mchungaji wala ya mtume wala ya nabii. Anaijua plani na mpango na nia na kwa nini aliamua ni Mungu. So wakukushauri ni Mungu, sio mama fulani. Mama fulani atakufundisha experience zake, milima na mabonde, na Yesu akusema kuna milima na mabonde kwenye ndoa. Hiyo milima ni wewe umeanzisha, na usinifundishe. Kwanza ndoa haifundishwi na watu waliooa tu. Ndoa inafundishwa na watu wanaojua kumpenda Kristo. Kwa atakwambia namna ya kumpenda mwanamke. Haleluya. Tuendelee sasa pointi inayofuata. Kavunja mahusiano ya ovyo. Mtu analihusiano hapa linanuka kamasi. Afu ni pisi inajielewa, ukimwangalia usoni ni mtu kweli. Ila akikuonyesha uhusiano alionalo limetoa pembe. Yaani uhusiano lina sura ya mzuka fulani hivi. Na ameamua kuteketezwa na huyo jamaa, amemwambia nigaragaze niteketeze, mimi ni majivu wewe ni moto. Niunguze. Unasema si unajua. Na wengine mmeshateketezwa mkaumbwa upya, mmeteketeza kila siku unakuja kufinyangwa kanisani. Hebu niangalie waliofinyangwa eti dada. Hujafinyangwa kweli? Yesu hajakukarabati. Bro, gari iliyopigwa rangi ilipata ajali. Ya, ilipata tu. Yaani rangi ni rangi, huwezi badilisha. Ulipigwa rangi umepigwa. Tairi iliyotoka nayo Dubai sio hiyo, tunajua. Hata ukipiga kamiwani kama kayule dada pale. Haleluya, nimemtolea mfano, sio kwamba yeye ndo nini, maana kuna watu hapa. Uchelewe kwenda kumwambia kwanzia leo tumeachana. Mtumishi Mungu alimuonyesha. Ushindwe na ulegee. Na ukifanya hivyo ni umwambie asante Yesu, maana wewe ndo wale ndiko anatakiwa kuwa illuminated, kuangaziwa. Haleluya. Njia ya pili nimesema, sijasema. Kuonja karama ya mbinguni. Baada ya macho kuangazwa, hatua inayofuata ni kuonja. Kufanya nini? Kuonja. Sasa hapa kwenye kuonja ndo kuna kazi. Kuonja hapa kuna maanisha kuvuka kiwango cha kusikia habari za Mungu Kwa nadharia na kuingia kwenye uzoefu binafsi, personal encounter, na wokovu, neema na uhai ulioshuka kutoka mbinguni. Tunaposema kuonja, hapa ndo napendaga onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Yaani wewe hujajua Bwana ni mwema kwa sababu hujaonja. Wokovu wako wote na ndimi zako unaangukaga dhambini maana hujai kuonja. Yeyote atakayeonja, sio kula kushiba, sio kula na kubakisha cha kesho, kuonja lazima ajue Bwana ni mwema. Haleluya. Kuonja maana yake ni kuonja ukayaishi ndo ukayasema. Mchungaji anayehubiri anachokiishi hahubiri mahubiri, anahubiri roho. Ndio maana nikakwambia nikikufundisha sisemi maneno, maneno ninayosema ni roho, tena ni uzima. Kwa sababu unaishi, yani kama nikisema habari ya uponyaji tayari niyo nishajipiga pawa nikapona. Kama nikisema habari ya miujiza nisha miujiza. Sio, unanielewa vizuri? Nashukuru Mungu yule dada aliyekuwa mguu wake umevimba leo nimemwona anatembea hapa. Uko wapi? Haleluya. Hebu simama kidogo nikuone. Leo uko fiti, umeona unapiga hapa. Nikasema makirikiri tena yametokea wapi? Haleluya. Kuonja ni kuishi kwa mifano. Unakisema ulichokila. Unakitema ulichokila. You preach your life. You teach your life. You teach your encounter. Yaani kwa nini nimesema kwamba wiki ile mkesha uliopita sikuwa na ujasiri. Kuna encounter sikuwa nayo. Nashukuru Mungu nilipofika tu Mwanza nikapigwa mbili za moto papa. Na hiyo moja nilikuwa naitamani kweli, maana kuna siku nilisoma andiko kwamba Yesu alipokufa cha kwanza alienda kuwahubiria roho zilizokuwa kifungoni. Nikasema misukule na amunayo. Hiyo ilikuwa ni encounter ya pili. Ilikuwa ya pili na inatoka, nisikudanganye. Hiyo sio maombi, ni encounter baba. Si unanielewa? Na ya kwanza ni ya neno. Nifika tu pa nimelala nikapelekwa mahali porini porini, nikakutana na bwana mmoja namkubali sana. Akasema njoo. Nikapiga magoti nalia nalia, lakini sijaweza kumwambia ninachokitaka. Akaniambia najua haja yako, huna baba. Kanipandika pa. Na wakati ananipa mimi nishaanza practice. Nilikuwa sijui, mimi naombaga tu, natoka nje usiku na kanyaga. Masaa ya kutosha, niko hapo, toka kwenye mapango, toka. Njoo kwenye mashimo. Na wanakuja na leo wanatoka hapa, ngoja muone. Wako hapa wengi, wengine wamekufa lakini wako hai. Wengine wamebebwa wanatembea. Uko hapa utakuja tu. Haleluya. Na hapo kabla ya hapo nilikuwa nina mbili, nilikuwa na moja ya Joshua Selman. Lakini hiyo sikuwekewa mkono, hiyo nilikuwa kwenye gari. Nimekaa kushoto, yeye amekaa kulia. Nikashuka nikachukua briefcase nikaenda. Alafu watu wengi anapita hapo katikati. Nikasema hiyo ilianza ndo ya kwanza mwaka jana, sijui mwaka huu mwanzoni. So nachokisema ni kitu ninachojua nachokisema. Ndio unanielewa wapendwa? Sihubiri kiburi. Sababu kuna mtu akiona kijana anahubiri anaona unahubiri kiburi. Sikia, Yesu ambaye baba yako mwenye kitambi na ndevu anayemnyenyekea na kumtumikia na kumkimbilia alikufa akiwa na miaka 33. Yaani kijana wa miaka 33 ndo mabishop wote unaona na vitambi vyao na mandevu na mamvi yao ndo wanamnyenyekea. Kijana mmoja tu. Alikufa janki tu, janki, lakini cheki wamba wanavyotetemeka mpaka wazee. Nampenda Yesu. Yesu amenitoa mbali. Anakupa ushuhuda hata meno hana ni kibogoyo, lakini Yesu wapi wa miaka 33? Halafu una miaka 35 hujui hata unaenda wapi. Sikupagawa na dunia huku. Kupatwa na matatizo. Yaani wewe umeshakuwa janga la dunia. Kama una miaka 30 kwenda juu una kazi. Hapa naona wengi ni wadogo. Mimi niko tu hapo kwenye 21 hapo. Ndo napanda panda. So bado bado. Hallelujah. Nilipogundua kwamba ninaelekea miaka 30, niliogopa sana, nikasema Mungu wangu. Ile miaka 18 ya Yesu aliyopotea mimi sijapotea hata mwaka mmoja. Maana Yesu tulimwona mara ya mwisho miaka 12. Miaka iliyosalia 18 hatujui alienda wapi. Nikasema mimi nimepotelea wapi? Paulo mwenyewe alienda Arabuni. Yohana mwenyewe alienda nyikani miaka ya kutosha.
Mimi sijaenda popote. Nikasema mama we. Kwa hiyo ukisikia watu wanafunga mfungo wa mwaka mzima ni anafidia. Yaani ukisikia mtu mimi kila mwaka 40 kavu maji tu na sijai kufa kila mwaka 40. Dada yangu shahidi huyu hapa kwambie. Kavu na kuinspire. Niangalie kavu 40. Sio za kijana wangu hapa anapigaga tatu kavu anakunywa glucose. Kama hapa yuko tatu kavu yuko na maji pale ana glucose packet 4, box 4 zimejaa humu. Kionja ya maji ni asali mzinga mzima. Yuko tatu kavu, lakini nimemwambia sijaimwambia, namtia moyo kijana. Haleluya. Angalau bro, Biblia inasema hivi, namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kuna namna. Kuna muda unatoka kwenye maisha ya kawaida unaenda maisha ya namna. Na hayo maisha ya namna yanatakaga tu mifungo. Haleluya. Yaani namna hiyo, hiyo namna uliotoka. Sasa kuna mtu hapa maisha yako yote umeshaishi maisha. Maisha yaliyobakia yote ni namna. Sasa hizo namna ndo unazilazimisha uziishi kama zamani, utoboi. Mimi najua mnanielewa hata kama useme amina. Pointi ya pili ni kufanya nini? Kuonja. So unapoonja unaweza kuanza kumwambia mtu ladha. Kwamba kila kitu fulani kina ladha kama, unaanza kutafuta hapo sasa mafunuo ndo yanaanza kuja. Maana unatafuta namna ya kama ninavyotafuta kukuelezea sasa. Maana kuna kitu nakijua ladha yake, siwezi kukuambia Colgate ina ladha parachichi ukichanganya na mapeazi. Si, yani sasa inabidi nitafute mbinu. Hapo ndo roho anaingilia kati, maana ladha yenyewe haielezeki. So njia ya pili ni kuonja. Unaonja nini? Through encounters na vile vitu unavyokutana navyo kwenye safari yako. Uhakikishe usiseme chochote ambacho si maisha yako. Haleluya. Yohana 4:10. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, ungalijua karama ya Mungu. Na ni nani akuambia nipe maji? Ninyi ungalimwomba yeye naye angalikupa maji yaliyo hai. So Yesu alikuwa na maji, wewe una nini? Petro na Yohana walipoenda mlango mzuri wakamkuta kipofu, kilema. Hawakumwambia pole baba, pole, ngoja tumwombe Mungu akuponye. Sawa, sawa. Alimwambia sina pesa babu, sina kila ila nilichonacho ndicho nikupacho. Alimpa nini? Miguu. Maana Petro alikuwa anatembea na miguu ya yule jamaa siku zote. Kwa hiyo lazima na wewe uwe nacho ndio utoe. Haleluya. Haleluya. Hili somo unajua siwezi kulihubiri na vibe sana. Ila elewa hivyo hivyo. Kuonja inamaanisha kuwa jambo hilo linakuwa sehemu ya ufahamu wako halisi, yani unalifeel na unalijua. Unamjua Mungu kwenye hiyo eneo au hiyo dimension. Hicho kitu Mungu alichofanya kwako unaweza mwambia mwingine na unajua namna ya yeye kufanya au pate matokeo kama yako. Si unaelewa? Ukionja process ya kupata ndoa nzuri, yeyote utakayempa process yako anafanikiwa. So unaanza kuwa a living testimony. Akija mtu kwako akakwambia ninataka 1 2 3, ukimpa tips mbili za kwako, anaenda na anafanikiwa, kwa sababu husemi tena story hadithi za kizee. Paulo anamwambia ni Timotheo kwamba hadithi za kizee na zile za mambo ya dini za kale kale acha. Na kuna watu mpaka leo mnahubiriki na kuongea mambo ya zamani ya kizee. Unaweza kuwa na ufunuo lakini ni wa kizee. Kweli nakwambia. Kwa sababu mpaka leo kama utasema Yesu akafufua Lazaro, wewe umefufua nani? Yesu akamponya mwanamke mtoka damu, wewe hapa watu wengi wana shida kibao, mbona hujapona? Yesu akuponya ili useme, aliponya ili na wewe uponye. Yaani alikuwa anakuonyesha mfano, ndio maana ya kuonja, anakuonyesha process, nilifanyaje nikaponya. Haleluya. Haleluya. Kuonja. So unaweza ukaonja amani, unaweza ukaonja upendo, sawa? Unapoonja mfano amani, ina maana unaijua amani ya Mungu ikoje, na unaweza ukaiambukiza hiyo amani kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya tatu, kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu. Hapo tunaanza kusogea ndani sasa. Umeshatoka kwenye Baba yetu uliye mbinguni, zile kulalala na kuamka, umetoka sasa. Unajua unapoonja, si unapata ladha ya kitu. Unaanza kusikia vitu fulani kwenye Biblia vinakuvutia. Unasikia mahubiri fulani yanakuvutia. Kuna ladha na taste unaanza kuipata. Nao unaanza kutoka kwenye level ya kudepend kwenye vile unavyovila tu. Unaanza kurelate personally. Unasikia kuna nguvu inakudraw near. Unasikia kuna ushirika unahitajika kati yako na Roho Mtakatifu.
Hapo ndo unajikuta huko chooni unanena kwa lugha, huko kwenye daladala unanena kwa lugha, huko yani unasikia tu kuna kitu kinaanza yani kwa lugha nyingine unapigwa mimba ya kiroho. Kwa hiyo ukishakuwa na mimba, yani muda wote tu unasikia kiteke linapigwa huku, mtoto amegeuka amekaa vibaya, mtoto si yukoje, yani muda wote hautulii. Kuna kitu lazima unajua natakiwa kukizaa. Unaanza kula pemba, unaanza kufanya kwa sababu una mimba tayari. Roho anaweza akakujaza, lakini unajazwa siku ya kwanza, lakini hapa tunapoongelea kwenye ushirika wa Roho tayari unaanza kwenda deep. Maombi yanaanza kuwa nguzo, maombi yanaanza kuwa priority kwenye maisha yako. Hakuna kitu kitamu kama maombi. Ai, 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 ai. Nikwambie, anza kuomba ndio utajua. Prayer. Ah, prayer ni tamu bwana. Wangapi wanajua maombi ni matamu? Nikikuita uelezee unaweza kuelezea? Kwa nini umesema ni matamu? Maombi ni matamu. Kwa wanaojua wanajua maombi ni matamu. Kwanza maombi yanakufanya unaishi kama soja. I am a soldier in the battlefield, ready to hear the voice of my commander. Jesus, if you call my name, I will answer a billion times. Mumaombi, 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 tutaomba mpaka mbingu iseme. I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray. If I don't pray, huh? Huh. Ah, eh, ah, ah. Yaani kuna ka feeling unakasikia yani. Hebu piga hiyo. Ongeza ka volume kidogo brother. Ah, eh, eh. Ah, ah. Mumaombi, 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 tutaomba mpaka mbingu iseme. Hebu simama. Mumaombi, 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 sikusikii. Mpaka mbingu iseme. Maombi ni kama oxygen ya maisha yako. Lakini unapokosa neno, pointi iliyokuwa inafuata baada ya ushirika ni neno. Muda wangu umeisha, nilikuwa na masaa mawili tu. Neno, ukisoma ile andiko nililokusomea la mwanzo, utakutana na procedure zote mpaka ya mwisho, maisha ya ulimwengu ujao, nguvu ya ulimwengu ujao. Na hii nguvu ya ulimwengu ujao ndio itakaofanya mabadiliko leo kwenye maisha yako. Ulimwengu tulioko hautaki kusikia tena maneno na porojo, unataka ishara. Unataka nguvu. Paulo anasema maneno niliyowaambia si maneno tu, niliwaambia maneno katika nguvu na ishara za Roho Mtakatifu. Tena hiyo Biblia inasema ufalme wa Mungu hauko katika neno bali katika nguvu, sio ishara, nguvu. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwa lugha nyingine ni kwamba mwenye nguvu sio mwenye nguvu za Mungu. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Ufalme wa Mungu kama ni nguvu, ingetakiwa upate ndo uitwe mwenye nguvu. Ina maana kuna nguvu inayotakiwa kuupata ufalme wenye nguvu. Na hii nguvu ndo jitihada zako, kuamka, kukesha, kulipa gharama. Nisaidieni wanamuziki kwenye kinanda. Hii nguvu ni ya binafsi. Haleluya. Hii nguvu unalipa mwenyewe. Kuna utofauti kati ya kuomba na kuomba maombi ya kidhabihu. Mtu mwenye madhabahu kama alivyokuwa anafundisha prophetess, ni kwamba lugha nyingine tunasema kwamba kwa nini uwe na madhabahu ni kwa sababu madhabahu ndio eneo pekee ambalo Mungu anaweza akasikia harufu yako, harufu ya sadaka yako.
Wote mnaweza mkaomba maombi sawa, lakini yule aliyejitoa sacrifice, mfungo tu au masaa ambayo mwingine hawezi kuamka, yule aliyekataa kitanda, Mungu anasikia maombi na harufu. Ndio maana Biblia inasema itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya haki ya kumpendeza Mungu. Dhabihu iliyo hai. Na dhabihu iliyo hai siku zote haitaki kukaa kwenye madhabahu. Maana muda wote kiona kisu inataka kuruka. Muda wote kiambiwa achana na ile uhusiano anataka kuruka. Ndio madhabahu yenyewe ilivyo. Muda wote anaambiwa amka usiku anataka kuruka, maana madhabahu inakujaga na kisu kikali. Sasa kukataa kuchinjwa ni kukataa Mungu kufanya agano na wewe. Mungu akikupenda atakupa yeye mwenyewe alivyo, na Mungu akikuhurumia anakupaga vitu. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo Mungu anaweza akakupa vitu vyote unavyovitaka, lakini hakupendi. Maana Mungu anafanyaga agano la generation, la kizazi na milele na milele na milele, na watu waliofanya agano na yeye kwa dhabihu. Pasipo dhabihu, na dhabihu ni mwili wako. Sasa wewe miaka 15 ijayo ukiendelea kufanya unachokifanya unafikiri utakuwa wapi? Hebu jiangalie. Ukiendelea kuishi maisha hayo unayoishi utakuwa wapi? Ukiendelea kukaa mkao huo na kusema mambo hayo hayo na kujifunza hivyo hivyo na kuomba hivyo hivyo utakuwa wapi? Una uhakika gani kwanza hata utaolewa na mume sahihi au mke sahihi kwa maombi hayo ya kibaba? Inafika hatua eti watumishi wa Mungu ndio wakuhurumie wewe kuliko unavyojihurumia. Tukubembeleze, tukuombeombe. It doesn't make any sense. Huruma ya damu ya Yesu inakutosha, kama hutaki acha. Huruma ya Yesu Kristo kufa msalabani na kuacha mbingu, akaacha kiti cha enzi, Mungu akajivua, akawa mtu, akaja eti ili akukomboe wewe. Sina huruma nyingine ya kukupa bro. Hakuna mafundisho tutakufundisha yatakao kuonyesha ujihurumie kuliko ile huruma ya msalaba wa Yesu. Huruma iliyobakia ni wewe mwenyewe kuchukua hatua. Kuchukua hatua ya kusoma neno. Kula neno mpaka uchanganyikiwe. Piga maombi mpaka ugeuke ombi. Hata kama huna cha kuomba. Kuna wakati nilikuwa naomba, sina maombi, sina hitaji, sina shida. Naomba tu. Na nikiingia tu kuomba kwenye chumba cha maombi nasikia nilie tu, nalala nalia mpaka masaa 3. Lakini nalia huku focus yangu namwambia Mungu, huwa na hichi. Huwa na hichi kiburi. Huwa na hichi. Ndo akili yangu inachowaza. Nalia mdomo unashindwa kutamka, ila nia ya ndani nalilia kitu fulani. Nikiwaza wa vijana kama nakumbuka nilikuwa nasikia kama nataka kufa. Si kwamba nawapenda sana. Yaani nikitoka kwenye maombi nikitafuta ninawapendaje sioni. Ila nikipiga tu magoti wanakuja hivi yani hapo mbele yangu. Nasikia uchungu ambao sijui ni wa nani. Naomba tu Mungu, make me a wonder so that others can be changed just by looking. Wokovu unaenda kuwa dili, ukichelewa chelewa unapitwa. Nakwambia ukweli. Watu wote wataanza kufufua watu bro, utabaki wewe. Watu wote wataanza kuponya ukimwi na watu wote wataanza kutafuta dawa za ukimwi kwa wanaoponya ukimwi na utabaki wewe. Nakwambia. Watu hawatakimbia mapepo na wachawi na nyumba zilizokaa na waganga. Waganga wataanza kukimbia walokole na wewe utaanza kutamani kuwa kama wao, utakuwa too late. Too late for God to invest in you, maana anajua atakutumia muda mrefu. Mungu anainvest kwa wale anaojua. Anasema Biblia inasema hivi, mtu anawezaje kujenga nyumba kama hajapiga hesabu? Wewe unajiona wa kawaida, but you are not ordinary. Nakwambia ukweli. Yaani Mungu nakuambia siku utapiga magoti na kutengeneza madhabahu na kuanza kulipa gharama, umiliki ile nguvu ya Yesu Kristo, we ufe, yeye aishi, aponye kupitia wewe, afanye vitu kupitia wewe. Siku hiyo ndo utajua wewe ni nani duniani. Siku utaanza kusikia sauti zisizoeleweka zinakueleza wewe ni kitu cha aina gani, ndo utashangaa kwamba na hichi ninacho, na hichi ninacho, na hichi naweza kufanya. Nao unajidharau, na kujidharau kwako kunasababisha mpaka na wengine wanakudharau. Dunia haina mfumo wa kukuhurumia my sister. Hauna. Kama uamini, subiri maziwa yashuke ndio utajua. Nasubiri hiyo sura izeeke kidogo. Wewe unajua unahurumiwa na unapendwa. Tulia. Subiri tu vitu vibadilike, shepu iishe. Uugue, ukonde, unyooke hivi, hapo ndo utajua dunia inakuelewa ikuelewi.
The world need what they don't have. Na Biblia imesema ni mambo mawili tu. They need salt, they need light only. Dunia haina nuru, dunia haina chumvi, haina ladha. Your absence ni absence ya taste kwenye dunia. Your absence is the presence of darkness in the world. Kutokuwepo kwako ni dunia kuwa gizani, bro. Sijui unaleta kizazi cha aina gani duniani. Sijui unaleta watoto wa aina gani duniani. Sijui hata ukifa unaacha legacy gani duniani. Yet you call yourself a man. Yet you call yourself a woman, a beautiful woman. Beauty with what? Mnasema beauty with brain. Brain ambayo mtafuta Mungu ni brain ni uji. Unatumia petroli, unatumia akili. Usipokasirika miaka inasogea. Jana tu tulikuwa Januari, kesho utakuwa Januari nyingine. Nakwambia utashangaa Samia anatoka madarakani ni miaka 5 itakuwa imekata. Yaani kama una miaka 25 utakuwa na 30. Kama una 30 utakuwa na 35. Yaani miaka 10 ya one president kutoka 30 huko 40, mvi zinaanza kuota. Nakuhakikishia bro, utashangaa. Biblia inasema ujana ni kama moshi. Hebu imagine moshi ukiwashwa kwenye moto unavyokuwa. Ukizima tu pa unatoka, baada ya muda uonekani. You are too talented to waste that potential. Sikia, dunia haitafuti sauti, inatafuta madhabahu nyuma ya sauti, kafara nyuma ya sauti. Maana maagano yaliyo kwenye maisha ya watu yametengenezwa na madhabahu za kipepo. Madhabahu ndio itabomoa madhabahu, sio talent, sio unabii, sio nini, sio chochote, akiwezi vunja madhabahu. Maana madhabahu inavunjwa na madhabahu. When you sing, demons smell the smell of your sacrifice. Your voice is just away. Unanielewa mpendwa? Unanielewa? Yaani hakuna kitu unaweza ukaleta mabadiliko kwa mtu. Maana vifungo vyote unavyoviona kwa watu ni maagano yaliyowekwa na madhabahu. Na itahitajika madhabahu nyuma ya kile Mungu alichoweka kwako ili uweze kuvunja madhabahu nyingine. Hata competition iliyoko duniani, wote wanao compete nao wana madhabahu nyingine wanazotumikia. What do you have? Ni jambo moja kuwa na kipawa na Mungu akafanya agano na kipawa chako. Kwa sababu anafanya agano na kipawa pale unapokuwa umefanya agano kwa dhabihu. Na kipawa bila dhabihu hakuna agano. We na Diamond ni sawa, we na nani ni sawa. Pay the price 1 year uone. Uimbe hapa vilema watembee, albino wapone, uone kama hii moshi nzima haijakufuata hapa. Nakwambia utaandaa mkutano wa albino milioni 10 watatoka mpaka South Africa. Wanataka kuwa weusi. I'm telling you the truth. Issue ni wewe tu hujaamua kulipa gharama. Na Biblia imekuambia uhakika, nitafute maadamu napatikana. Imekuhakikishia. Biblia inasema tafuta kwa bidii. Kwa bidii. Mungu anapatikana kwa watu wa bidii. Yaani Mungu anachezaga kombolela, anajifichaga. Unapotafuta kawaida anajificha. Ukitafuta kwa bidii anajitokeza. Hiyo ndio principle ya Mungu. Ni heshima ya mfalme kuficha jambo, lakini utukufu wako wewe ukiweza kulifichua. So mambo yote kwenye ufalme wa Mungu yamefichwa. Nyinyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Ninyi kina nani? Mliofanya agano na Bwana. Bila agano huna siri, na bila siri kwenye hii dunia you are not unique. You're just like others. Nikwambie ukweli, wanaume hapa ni mashahidi. Mkiangalia huko ndani hamuoni wadada warembo. Tuseme ukweli, hamuoni wadada warembo, nasema ah, huyu mtoto mkali huyu. Eh? Nikikutoa barabarani pale nikaondoa ukutana na wengine. Sura ya huyu hauna utamkumbuka tena. They are everywhere. Jichanganye na huyo mmoja aliyeka mbele yako akupotoshe, akupoteze. Bro, hujafika hata South ukainuliwa ukaenda hata hapo hapo Nigeria. Tayari umeanza kuchanganyikiwa na Mchaga anayenuka mbolea. Are you crazy? Hata deodorant hana ya kupaka. Shame on you. Simama. Make decision. Hiyo ngwambie, injili za hizi ndio injili za vijana. Acha mtu anayekubembeleza bro akupendi. Nakwambia akupendi. Nikwambie Mungu anakuonea shauku, anakutolea udenda kuliko unavyomtolea yeye udenda. Siku utageuka tu ukajifanya umejichanganya kwenye 18 zake. Hutoamini kitu atakufanya. Dunia yote itajua kwamba una Mungu. Hiyo nakuhakikishia. Yaani Mungu anavyokutamani wewe ni kuliko unavyofikiri unamtamani.
Yaani ingekuwa Mungu anaomba kukupata au unaomba kumpata Mungu, Mungu angeomba mwaka mzima bila kunyamaza ili akupate tu wewe. Yeti wewe unaomba dakika 5 ili umpate Mungu. Sasa nani anamtaka mwingine zaidi? Sasa anayekutaka sana ukimwongezea ikawa lisali moja inakuwaje? Ukampa tu masaa mawili ukamwambia mimi na wewe mpaka kieleweke, mawili tu. Inakuwaje? It changes you. God is, Mungu sio story, Mungu sio movie. Mungu ni kitu kipo, ni halisi. Ila wewe unaishi feki, ndio maana huwezi kumuona Mungu halisi. Ili umjue Mungu usikie raha kuwa naye. Kuna maisha unatakiwa uyaishi real life bro. Unanielewa? Una assurance gani ukitembea barabarani una usalama kufika unakoenda? Una assurance gani magonjwa yanayowalaza wengine huko KCMC hayawezi kukulaza wewe? Assurance pekee ulionayo ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. The hope of glory. You know and you know you can never be sick. You can never die. You are the light of the world. You have eternal life. Rapashanda, anza kumwomba Mungu. Fanya maamuzi, jitafakari, funga macho yako tu. Kifungo chochote kilichokukamata leo kinakuachia. Unatoka kama mshale kwenye mkono wa Bwana. Na Mungu lazima abadilishe maisha yako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kama uko mbali sogea tu karibu kwa jina la Yesu. Simama uliyekaa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Endelea tu kuomba, usishangae. Yaani pamoja na maneno yote haya hata bado kuomba huwezi. Nyumbani utaomba kweli? Apashalabarande sotapa embrekoske parili bikontalai inteleverede beskopradia alamashandarana masaya katoskapa yeketekereteskoprokoskaparia imbredelevoskapiria mantoskepa alamandalamashandaranabasai.
Yes.
Baba, mimi nina ombi moja, kwamba nikujue sana zaidi ya nikujuavyo, sauti yako nielewe sana, niwe rafiki yako, mtu baada ya moyo wako. Imba hayo maneno. Baba, mimi nina ombi moja, kwamba nikujue sana zaidi ya nikujuavyo, zaidi ya nikujuavyo, sauti yako nielewe sana, niwe rafiki yako, niwe rafiki yako, mtu baada ya moyo wako, nikujue si kwa ajili yangu, si kwa ajili ya kuwaonyesha kwamba nina Mungu, hata wasipoiona ishara ndani yangu kwamba nina wewe, mimi kukujua inanitosha. Nikujue, nikujue sana Bwana, zaidi ya nikujuavyo. Imba, nikujue,